Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema haki siri ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu, ama haki siri ya kupokea kutoka katika ufalme wa Mungu. Kipindi chetu cha tatu hichi, nirudie tena, kama hukuweza kusikia vipindi vile viwili vilivyopita, basi fanya maamuzi ya kwenda kuvisikiliza. Na ukisikiliza, kumbuka siri ni kusikiliza tena na tena na tena. Ukishachoka kusikiliza, then sikiliza tena na tena na tena na tena. Usidhanie ukisikiliza mara moja mara mbili tu inatosha. No, sikiliza tena na tena na tena. Unasema lakini unaachilia vipindi kila siku, unafanyaje? No, kuna mahali ambapo Roho atakugusia. Yes, pamoja kwamba tunaendelea kusikiliza vingine, lakini utashinda kusikiliza. Nadhani unanielewa. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube, lakini pia channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi pale, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kwenda kwenye Play Store, kwenye App Store, ukapakua application ile, ukatutumia ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Kuna group la mwanafunzi wa Kristo, tutakuunga. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo tutakuunga mara. Baada ya kusema hayo, pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sababu hiyo unawezesha Injili ya Kristo kuweza kusonga mbele, Injili ya Kristo kuweza kufikia watu wengi zaidi, na maisha ya watu yanabadilika. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ndiye ambaye Bwana Yesu alikuwa amekuzungumzia. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Maana kumbuka wakati anazungumzia habari ya chumvi ya ulimwengu, alizungumzia pia kwamba ninyi ni nuru, na akazungumza kwamba matendo yenu yaonekane ili watu wamtukuze Mungu. Na ukisoma katika maandiko utaona kwamba kila mara mtu anapowezesha mtu mwingine kufikiwa na Injili na yule mtu akawa anashukuru, basi maana yake Mungu anapata utukufu. Kwa hiyo nikupe hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na pale tulipoachia jana. Najua jana mwishoni mwishoni nilikanyagia kitu. Wengine wanasema mwalimu kanyagia hapo hapo. Twende Warumi 4:13. Warumi 4:13. Tulisoma mstari of course wa 13 mpaka wa 15. Kwa hiyo nitasoma haraka haraka. Anasema hivi: kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, warithi wa nini? Warithi wa ahadi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Sasa nizungumze tena kidogo kwenye mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imebatilika na ahadi imekuwa bure. Naweza nikaisoma hivi. Ngoja nibadilishe vitu fulani fulani alafu nisikilize vizuri ninavyosema. Kwamba kwa maana, ukikumbuka nilikwambia kuna haki za aina mbili. Kuna haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, na hii ndio inayokubalika mbele za Mungu, na kuna haki ya kibinadamu inayopatikana kwa sheria ama kwa juhudi binafsi ama kwa matendo mema, na Mungu haikubali. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema kwa nini? Actually kusema Mungu haikubali labda inakuwa sio neno sahihi sana. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anaweza akatumia sheria na kukidhi na kutimiza hii haki ya sheria, hakuna. Ni Yesu Kristo peke yake alifanya. Paulo alijisifia, lakini baadaye akasema hii kitu hapana, ni kinyesi. Sawa? Kwa hiyo anasema nikibadilisha basi ingesomeka hivi. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na mzao wake, si kwa haki ipatikanayo kwa sheria, bali kwa haki ipatikanayo kwa imani. Maana ikiwa wale wa haki ipatikanayo kwa sheria ndio warithi, haki ya imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa hiyo nirudie tena, ahadi yoyote ya Mungu, ahadi yoyote ya Mungu Narudia tena, ahadi yoyote ya Mungu inapatikana kwa haki ya imani, inapatikana kupitia haki ya Mungu na sio haki nyingine yoyote. Sasa ni twende tena kidogo kwenye Warumi 10. Kidogo tu, Warumi 10:3. Anasema hivi: kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa ukiwa mwenye haki, umezaliwa ukiwa haki ya Mungu kwa sababu ya kuunganika na Kristo. Wakorinto wa pili 5:21 inasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu ndani yake, katika yeye, katika nani? Katika Kristo. Kwa hiyo pamoja na kwamba ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa unayo haki ya imani, lakini Biblia inazungumza kwamba unatakiwa ukubaliane nayo na kujitiisha. Kwa lugha nyingine, unatakiwa uiache hii haki ya Mungu ambayo ni haki inapatikana kwa imani leo kwa Yesu Kristo, ndio iwe msingi wa kuendesha maisha yako, ndio iwe kigezo cha maamuzi yako. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, kwa anasema basi ahadi zote za Mungu zinapatikana kwa haki ya imani. Sasa anapozungumza ahadi zote za Mungu, chap, twende kwanza kwenye Wakorinto wa pili mlango wa kwanza, nitasoma mstari wa 19 na wa 20. Anasema hivi Paulo, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maanake kama uko ndani ya Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, basi ni ndio. 20. Maana ama kwa sababu ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Ahadi zote za Mungu zilizo ndani ya Kristo ni ndio. Na kwa kuwa mimi na wewe tuko ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba ahadi zote za Mungu ni ndio. Anasema tena, kwa hiyo katika yeye ni amin. Tunasema nini? Amen. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili, kwa kuwa tuko ndani ya Kristo na ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo ni ndio, basi maana yake ni kwamba ahadi zote za Mungu ni ndio kwetu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kusema amen. Sasa swali linakuja, okay, kama ahadi zote za Mungu ni ndio, kwa sababu nimezaliwa mara ya pili na kwa maana hiyo kwa sababu niko ndani ya Kristo, nafanyaje basi ili hizi ahadi za Mungu ziweze kuwa halisi katika maisha yangu? Warumi 4:13 nasema ili hizi ahadi za Mungu ziweze kuwa halisi katika maisha yangu, basi natakiwa nijitiishe chini ya haki ya Mungu, haki inayopatikana kwa imani. Anasema nje ya haki inayopatikana kwa imani, maana yake ni kwamba hizo ahadi za Mungu zinakuwa batili, hazitaleta matunda, zinakoma kuleta matunda katika maisha yangu. Na kwa maana hiyo basi, msingi wa mimi kupokea chochote kutoka kwa Mungu, msingi wa mimi kupokea uhalisia wa ahadi za Mungu ni haki ipatikanayo kwa imani. Na haki ipatikanayo kwa imani ndiyo haki ya Mungu, haki ambayo tumeipata kwa sababu ya imani yetu iliyo katika Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yetu. Sasa wakati nikimalizia jana niligusia kitu kidogo kwamba kwenye swala la matoleo, mbegu na nini na nini na nini na nini na nini na nini, najua ni eneo ambalo linasumbua watu, na kwa kuwa tuko nini mwisho wa mwezi, basi kila wiki ya mwisho wa mwezi huwa tunazungumzia eneo la fedha na uchumi, kwa sababu ni eneo nyeti linagusa maisha ya watu. Unasema mimi sitaki kusikia hiyo, mimi nataka kusikia habari ya nani, safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Okay, nenda kwenye ile redio nani hii utakuta hayo. Twende Wakorinto wa pili 9. Wakorinto wa pili 9, nitasoma mstari wa 6 hadi wa 8 ili niweze kukazia kile ambacho tulikuwa tumekizungumza jana. Nitarudia tena rafiki, msingi wa mimi na wewe ama siri ya mimi na wewe kupokea, kuingia katika uhalisia wa ahadi yote ya Mungu ni haki ipatikanayo kwa imani. Nje ya haki ipatikanayo kwa imani sahau. Sasa twende hapa kwenye Wakorinto wa pili 9, 6 hadi 8. Anasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sasa sihitaji kurudi nyuma kukuelezea kwamba panazungumzia mambo ya mshiko, mambo ya fedha, wala azungumzii mbegu ya mahindi wala mbegu ya maharage. Sawa? Kuna wengine anasema hapa anazungumzia mbegu ya mahindi, mbegu ya Ukisoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 5 utakuwa umepata hiyo picha. Kwa hiyo sina haja ya kwenda huko, tuokoe muda. Mstari wa 7. Kwa hiyo mstari wa 6 anasema anayepanda haba atavuna haba, akipanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa hiyo anasema wewe mwenyewe ndio uamue. Tuko sawa sawa? Kwamba wewe mwenyewe ndio ufanye maamuzi unataka kupanda kiasi gani. Tunakwenda sawa sawa? Sio ushurutishwe. No, wewe mwenyewe ndio uamue. Mfano mzuri ni huu. Mkulima ndio huwa anaamua anataka kupanda kiasi gani kwenye shamba, na kinachomsababisha msingi wa maamuzi yake ya kwamba apande kiasi gani ni kiasi cha mavuno anachokitaka. Kwa maana mbegu zinazohitajika ili kupata mavuno ya eka 10 ni tofauti na mbegu zinazohitajika ili kupata mavuno ya eka 1. Kwa kiasi cha mavuno ambacho mtu anataka ndio kitakachoamua mbegu kiasi gani huyu mtu apande. Ndio maana Paulo anasema ukipanda haba utavuna haba, ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wewe unataka mavuno kiasi gani? Maana kiasi cha mavuno, kiwango cha mavuno kinaamuliwa na kiasi cha mbegu. Sijui kama unanielewa. Hivi unajua naweza nikachukua shamba eka 10 na lile shamba eka 10 nikapanda mbegu za eka 1. Unajua hilo? Nasema haiwezekani. No, inawezekana. You see, nikachukua kile kiasi cha mbegu kilichokuwa kinahitajika. Nitoe tu mfano, sisemi kama ndio hivyo, lakini nitoe tu mfano kwamba labda uchukulie eka 1 unahitaji kupanda kilo 10 ya mahindi. Kwa hiyo naweza nikachukua kilo 10 alafu nikagawanya kilo moja moja, nikachukua kilo moja moja nikaanza kupanda kwenye kila eka. Kwa hiyo nitakuwa nimepanda kwenye shamba eka 10, lakini hilo shamba ukiangalia mahindi utakuwa unaona ni ya kuhesabu. Na hiyo sio hekima sana. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Nirudie tena. Kiwango cha mavuno ndicho kinachoamua kiasi cha mbegu zitakazopandwa. 7. Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Kwa hiyo usipande ukiwa na huzuni na wala ukiwa kwa kulazimishwa. Kumbuka mkulima jamani huwa hapandi kwa huzuni. Mkulima anasukumwa, anachochewa na kiwango cha mavuno anachokitaka. Ndicho ambacho anakiangalia. Na hata akishapanda mbegu huwa anaangalia kiwango cha mavuno anachokitaka. Kwa hiyo hapandi kwa huzuni wala hapandi kwa kulazimishwa. Na haswa mkulima ambaye analima kwa ajili ya biashara. Kwa anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu ama kwa moyo wa ukarimu. Kwa hiyo usitoe una makunyanzi kunyanzi, no. Okay. Sasa nataka kwenda ule mstari wa 8. Anasema na. Kwa hiyo kama ameanza na sentensi na neno na, maana yake ni kwamba anaunganisha hichi anachokisema baada ya na na kile ambacho amekisema kabla ya na. Kwa hiyo tungeweza kusema hii na inaunganisha mstari wa 6 hadi wa 7, inaunganisha na mstari wa 8. Tunakwenda sawa sawa? Ama mpaka mstari wa 9 niseme. Kwa hiyo ile na inaunganisha, yani mstari wa 6 na wa 7 unaunganishwa na hii na na ule mstari wa 8 na wa 9. Kwa hiyo anasema na nini? Baada ya wewe kupanda kwa ukarimu, amekwambia lazima uvune kwa ukarimu. Si ndio? Je, nitafute sio kuna naona kama Kiswahili hichi kimepinda pinda kidogo. Hebu ngoja niangalie kwenye neno nione anasemaje. Anasema hivi: kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache. Naona hiyo, apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Sawa? Okay, Biblia Habari Njema anasema kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja, nimependa hiyo, kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Ndio kwa nitafuta hilo neno. Kwa hiyo anasema anataka mtu alitoa kwa furaha. Sasa tende kwenye ile mstari wa 8. Anasema na Baada ya wewe kupanda kwa ukarimu na kwa moyo wa furaha, na tuko sawa sawa, anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Alafu anasema na yeye, hiyo tutarudi baadaye, tutakuja kuangalia baadaye. Sasa twende taratibu. Twende taratibu. Mstari wa 8 anasema baada ya mtu kupanda kwa ukarimu, yani nitafute kwenye Biblia habari njema kwa amesemaje? Amesema kumbukeni, apandaye kidogo atavuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kwa hiyo baada ya wewe kupanda, either umepanda kwa wingi ama umepanda kwa uchache, huo uamuzi ni wa kwako. Maana yake kilichoamua kiliamua aina ya mavuno unayotaka. Hii ni biblical principle. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hivi vitu vinafanya kazi. Shida ni kwamba watu ambao either wamejaribu kufanya hawakupata matokeo, ama ambao hawajawahi kufanya, ndio huwa wanakaa na siasa nyingi sana. Lakini kwa hapa anasema kwamba baada ya mimi kupanda kwa ukarimu ama kupanda kwa wingi, na nikiwa na moyo wa furaha, moyo uliochangamka, anasema Mungu sasa anaachilia neema. Na anasema hii neema inaachiliwa kwa wingi ili nini? Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Si huu mstari wa 7, naomba nisome kwenye Biblia ya Amplified Bible MPC. Kuna neno pale nalitafuta litafsiri kwa Kiswahili sio mbaya. Anasema hivi. Anasema let each one give as he has made up his own mind, kwamba kila mtu atoe kama alivyokusudia, and purposed in his heart, kama vile alivyoamua na kukusudia katika moyo wake. Anasema not reluctantly or sorrowfully or under compulsion, sio kwa kusitasita ama kwa huzuni ama kwa kulazimishwa. For God loves, kwamba Mungu anapenda, he takes pleasure in, kwamba anafurahishwa, prizes above other things, anathamini sana, and is unwilling to abandon, na hayuko tayari kumpoteza, or to do without a cheerful, au kukosa kuwa na mtu anayetoa kwa furaha. Alafu anasema cheerful, maana yake kwamba joyous, prompt to do it, giver. Alafu anasema whose heart is in his giving. Kwa hiyo anasema Mungu anapenda, sawa, na anafurahia na anamthamini sana na hayuko tayari kumpoteza mtu ambaye anatoa kwa furaha, kwa moyo uliochangamka, na ni mwepesi pia wa kufanya kutoa, na mtu ambaye moyo wake unaambatana na matoleo yake. Mungu anapenda mtu wa namna hii. Yaani hayuko tayari kumkosa huyo mtu, hayuko tayari kumpoteza mtu wa namna hiyo. Huyu mtu ambaye anatoa kwa ukarimu, anatoa akiwa na moyo wa furaha, anatoa akiwa amechangamka. Anasema Mungu anamthamini sana huyu mtu wa namna hii, anampenda mtu wa namna hii, anathamini sana mtu wa namna hii, na hayuko tayari kumpoteza mtu wa namna hii, hayuko tayari kumpoteza huyu mtu ambaye anatoa. Sijui kama unanielewa. Na anasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa sasa hayuko tayari kumpoteza huyu mtu ambaye anatoa, ndio maana ule mstari wa 8 anasema kwamba naye anaachilia neema yake kwa wingi, ili huyu mtu nini? Ili huyu mtu akiwa na riziki za kila namna siku zote apate kuzidi sana katika kila tendo jema, ili huyu mtu azidi kuendelea kutoa sawa sawa katika kazi ya Mungu ama katika ufalme wa Mungu ama katika kuwezesha. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Okay. Na sasa mpaka unaacha habari ya haki, relax. Tunaongea, wewe nisikilize, tutakusaidia. Kwa hiyo tungeweza kusema basi sababu mojawapo, sio sababu pekee, usije ukanitafsiri vibaya. Sababu mojawapo inayomfanya Mungu aachilie neema ya wingi katika maisha ya Mkristo ambaye ni mtoaji ni kwa kuwa Mungu anampenda huyo mtoaji, anafurahishwa na huyo mtoaji, na hayuko tayari kumpoteza huyo mtoaji ambaye anatoa akiwa na moyo wa furaha, tena ni mwepesi wa kutoa. Kwamba Mungu anahakikisha anampa neema maalum ili huyu ndugu aweze kuwa na utoshelevu wa kila eneo la maisha yake na awe na ziada ya kuzidi katika kila kazi njema. Kwa hiyo ungeweza kusema sababu Mungu anataka huyu mtu awe na utoshelevu ni ili aweze kuwa na ziada, na kupitia hiyo ziada aweze kuendelea kuwa mtoaji sawa sawa na Mungu anavyomwelekeza. Tunakwenda sawa sawa?
Sasa mtu anakuja anasema, sawa mwalimu, nimekupata, lakini najua mimi nimetoa toa lakini sijaona. Aha, ndo hapo issue inapokuja sasa. Hii neema inafanyaje kazi? Hii neema ya kukusababisha wewe uwe na riziki za kila namna, ya kusababisha wewe uwe na utoshelevu wa kila namna, kiasi kwamba pia uwe na ziada. Ngoja nikusomee kwenye huo mstari wa 8, usikia kwenye nani, kwenye Amplified anavyosema mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi, and God is able to make all grace, kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya neema kwa wingi. Anasema every favor and earthly blessing, kwamba kila kibali cha upendeleo na kila baraka ya kidunia, come to you in abundance, ije kwako katika wingi, so that you may always and under all circumstances and whatever the need be self-sufficient, ili kwamba wewe siku zote na katika mazingira yote na katika lolote linalohitajika uweze kujitosheleza, possessing enough to require no aid or support, na kwamba uwe na vya kutosha ili usihitaji kusaidiwa, na furnished in abundance for every good work, na kwamba uwe umepewa katika utele kwa ajili ya kila kazi njema, and charitable donation, na kwa ajili ya kuchangia katika shughuli za kijamii. Kwa hiyo ndio picha ya Mungu. Sasa kwa hiyo ina maana ninapotoa Mungu anaachilia hii neema. Hakuna mtu ambaye ametoa kwa kazi ya Mungu, Mungu akuachilia hii neema kwa wingi. Sasa kumbuka hii neema kwa wingi inatenda kazi sawa sawa na nini? Sawa sawa na ukarimu wako. Kwa sababu kule anasema apandaye haba atapata haba, apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi. Kwa hiyo hii neema ya kuleta utoshelevu inatenda kazi sawa sawa na kile ambacho ulikipanda, usisahau hilo. Lakini msingi sasa wa hii neema kufanya kazi nini? Kwa wengi wamekuwa wanaangalia kiasi cha pesa ambacho wamekuwa wakitoa. Kiasi cha pesa ambacho nakitoa, yes, kinachangia katika mavuno, lakini sio kinachokuhakikishia kwamba utapata mavuno yako ama utapata. Kitu gani kinanihakikishia kwamba nitapata mavuno? Hii neema inafanyaje kazi? Sasa angalia hii, na muda umetuishia, lakini sio mbaya. Ngoja tuende kwenye Warumi 5. Warumi 5 nitasoma mstari wa 21. Nikisoma wa 20 unaweza kukuvuruga. Kwa hiyo nitasoma ama nianze wa 20 hadi wa 21. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Sasa kumbuka, kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa kama nategemea neema ya Mungu, maana yake ni kwamba pale ambapo nitakuwa sikuweza kuenenda sawasawa katika imani, maana yake neema inanikava, neema inanivusha. Alafu anasema 21, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki, sikia hiyo, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele. Kwa hiyo ina maana neema inawezeshwa na haki kutenda kazi. Kwa hiyo ina maana kwenye Wakorinto wa pili ile 9:8, ile wingi wa neema ambao Mungu ameachilia baada ya mimi kutoa, ile neema ya kunipa utoshelevu wa vitu vyote na kunisababisha nizidi sana katika kila kazi njema, inatenda kazi ikiwezeshwa na haki. Na kwa maneno ni muhimu mimi nikajitiisha chini ya haki ya Mungu, kwamba nikajua okay, yes, nimepanda mbegu yangu kwa ukarimu, nimetoa nikiwa na furaha, nimetoa nikiwa na moyo wa ukunjufu, na kwa sababu hiyo najua sasa hivi neema ya Mungu inafanya kazi kuniletea utoshelevu katika maeneo yote na kunifanya nizidi sana kuwa na vitu vingi kwa ajili ya kazi njema, kwa sababu ya haki ya Mungu ambayo nimeipata kwa imani yangu iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa haki ya imani, haki ya Mungu ambayo nimeipata kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo ndiyo inayonigarantii kwamba lazima nitapata mavuno. Lazima hii neema ya Mungu ambayo inatenda kazi katika maisha, sio tu kwamba itatenda kazi na kuniletea mavuno niliyokusudia, lakini itasababisha mimi niwe na utoshelevu katika maeneo yote, ili mimi niweze kuzidi sana katika kila kazi njema. Sio kwa sababu ya kiwango changu cha kutoa. Kiwango ninachotoa kinaamua wingi wa mavuno, lakini kinachonigarantii kwamba nitavuna ni haki ya imani, haki ya Mungu. Na hii haki ya Mungu ndio inaruhusu hiyo neema ya Mungu ambayo imeachiliwa katika maisha yangu ya kuniletea utoshelevu katika maeneo yote na kuzidi sana katika kazi njema iweze kutenda kazi. Sasa wengi wakishatoa wanapokea hii neema automatically, ndivyo sisi tunafanya kazi. Problem ni kwamba hii neema walioipokea inashindwa kuleta matokeo kwa sababu hawategemei haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Wanategemea matendo yao wenyewe, wanategemea utoaji wao, wanategemea mahudhurio yao kanisani, wanategemea kufunga kwao, wanategemea ufundi wao wa kufanya maombi. Wanasema usipokuja kwenye maombi Mungu hawezi kukuhudumia. Anasema usipokesha Mungu hawezi kukuhudumia. Usipokuwa no.
Cha msingi kwanza, jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Kesho muda na wakati kama tukutane.